Tunaenda kwenye picture challenge. Tombo tazame hapo big screen. Au sio bana? Then tutapiga story from there. Pale bana kuna picha ya Huda na V Money. Ngoja nikae kwa pande hii hapa.
Sijaelewa hizi picha natakiwa nifanye nini?
Tunakuja taratibu. Picture challenge.
Ah, okay.
So unachagua moja kati ya hizo.
Easy bro, easy, easy.
Nani mkali? Yani nani ni piece kali?
To be honest, wasichana wote ni wazuri hapa. Wote. Vanessa, she's beautiful.
Pick one, choose one.
Huda, she's beautiful too. Nichague mmoja kwenye nini sasa?
Yani upi piece kali?
Unapiki mmoja kati ya hao wawili.
Yupi mkali?
Pisi zote kali, labda kama kitu kingine, kwa sababu wote ni wazuri na kila mtu ana uzuri kwenye sekta yake.
Kwenye 100% mmoja anapata ngapi, mwingine anapata ngapi? Kwa sababu uzuri unazidiana ujue.
Kwa hapa kiukweli,
Tumwache ajibu mwenyewe, right?
ya kiukweli kuna vitu vimezidiana, watu wamezidiana. Kuna vitu navipenda kwa Huda.
Okay, vitatu unavyopenda kwa Huda, vitatu unavyopenda kwa V Money. Real quick.
Okay, to make it short tu, nampa Huda for this.
Asante.
All right, I like this.
Asante.
On to the next one, let's go.
Oza! Oh yeah.
On to the next one, let's go.
Rafiki leo kampa credit, si ndio?
All right. On to the next one, let's go. Pale kuna Jacqueline Wolper na kule kuna Jacqueline Cliff. Yupi ni ex bora kwako?
Ex bora tena. Dai bwana, hizi habari mmezitoa wapi bwana? Kwa sababu
Kwenye Big Sunday Live.
bwana, kwanza ni lazima kujibu.
Choose one.
Na lazima uchoose one.
Da, see. Bwana, hii ngumu kidogo hii. Hii ngumu kidogo kwa sababu kila hatua ambayo kwenye maisha yangu napitia kuna vitu ambavyo vinakuwa vipo muhimu, kila mtu ana nini.
Ugumu wake uko wapi, JUX?
Lakini kuna hatua moja ambayo huwezi kuisahau, right? Yupi bado
Yeah.
Definitely.
unamkumbuka?
Hapa nampa, acha nimpe Wolper hapa.
Oh yeah. On to the next one, let's go.
Yeah, give it to Wolper, yeah.
We got Manek na S2 Keys. Hawa ni moja kati ya maproducers wote tumeshawahi kufanya nao kazi. Yupi ni producer ambaye unamkubali sana like right now?
To be frank and open.
Manek, no doubt. Kwa sababu na sababu za Manek. Bila Manek hakuna JUX. S2Kizzy kamkuta JUX yuko mbele. So I'm giving to my brother Manek, yeah.
All right, on to the next one.
I like that.
Pale tuna Mo Dewji na kule kuna Ghalib GSM. Hawa wote of course ni matajiri wa hapa town, au sio bana? Ni tajiri yupi anakuinspire sana?
Ghalib.
Oh yeah. Let go. On to the next one, let's go. E bana, pale kuna Modo na kule kuna wo wo wo. Ni type ipi ya mwanamke unaizimika sana?
Da.
Ni hapa hapa da, sio Arusha ndio.
Hapa
Swali la Miguel lina chip in hapo.
bwana, unajua mnanitafutia, unajua mimi mashabiki zangu najua ni wasichana wengi sana. Kwa hiyo hapa Modo na unajua mimi napenda katikati yao hao wote wawili.
Na ndo hao wapo wote. Oh yeah.
Ya, mimi napenda slim thick, msichana ambaye anakuwa sio mwembamba sana na sio mnene sana.
Ndio yale yale.
Kwa hiyo kwa hapa yani awe ni mdogo lakini pia nyama pia kidogo zipo, you
Slim thick.
Zipo.
understand?
Anashikika.
Yeah, so
So wao wala sio Modo.
So you go for?
kwa hizi picha ninavyoziona hapa, kwa hizi picha nikizijudge, yule msichana anaonekana kule ni sawa kwa sababu yule juu anaonekana mdogo kidogo.
You go for? Oh.
Hautaki vitambi.
So nitaenda kule kule kwa hizi picha lakini.
Hautaki vitambi, JUX?
Ah, star kabisa, haitaki.
All right, on to the next one, let's go.
Hapana.
Bana, hapa kuna ngoma ya Sugar na kule kuna ngoma ya Mia More. Mia More Mario na huku kuna Sugar J Melody. Ngoma ipi ya R&B ukiwa wewe ni mkali wa R&B unaipa 100% kama ni ngoma kali ya R&B?
Oh baby, mon amour, mi amor.
Oh, eh.
Manega body, yeah.
Oh yeah.
Yeah. Hii ni nyimbo naipenda sana hii nyimbo, yeah.
All right, on to the next one, let's go. Huko kuna Nandy and Billnass, kule kuna Kajala and Harmonize.